Naomba tuende kwa neno la Mungu. Naona my brother Mark. Bwana asifiwe sana. Yes, God bless you. Naomba tuende kwa neno la Mungu kwa muda iliyo mbele yetu. Kwa ibada ya asubuhi nilifundisha sana umuhimu wa neema. Sema neema.
Neema.
Umuhimu wa nini? Wa neema. Na nikasema neema inabeba almost everything katika maisha ya mtu. Kuna andiko linasema, na mmoja wenu achunge sana asije akapungukiwa na neema. Sema neema. Ili shina la uchungu lisije likamea ndani yake. Na neema huwa inasaidia mtu kuovercome au kushinda au kupita mambo ambayo yanakuja katika njia yake au yanakuja mbele yake. Neema ina uwezo ya kukusaidia kuficha yale ambayo unayapitia. Maana sio vizuri watu wakikuona wanaona shida ndani yako. Na ndio Biblia inasema wakati wote unapokuwa katika maombi ya kufunga, Biblia inasema ukanawe uso na ukajipaka mafuta, ili mtu yeyote anayekuona asione uko na shida au uko na hitaji. Angalia mtu mwambie unahitaji neema. Kitabu cha Waibrania 12:15, naomba tusomee. Kitabu cha Waibrania 12 na mstari wa 15, Biblia inasema mkiangalia sana mtu asipungukiwe na neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likashipuka na kusumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Inua mikono yako, sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba neema iongezeke. Kila mmoja sema, Baba, ninaomba neema yasiwahi pungua kwa maisha yangu. Nataka nikupe dakika moja, itisha neema ya Bwana kwa maisha yako. Inua sauti yako, mwambie Bwana, aachilie neema kwa maisha yako, aachilie neema ya biashara, aachilie neema ya kazi, aachilie neema eneo ya kazini, aachilie neema kwa ndoa, aachilie neema katika maisha yako yote, aachilie neema katika huduma. Ninaomba Bwana asubuhi ya leo, ninapoendelea kufanya kazi ya huduma na madhabahu, neema yako iongezeke. Raise your voice, usinyamaze, ongeza sauti yako, itisha neema. Ninasikia kuna mtiririko ya neema. Maandiko yanasema na mmoja asije akapungukiwa na neema na kusumbua wengi. Kataa kupungukiwa na neema, kataa kupungukiwa na neema. Mwambie Bwana, niongezee neema, niongezee neema katika jina la Yesu. Asante, maana huduma hii neema itaongezeka, na watu wa Mungu waseme haleluya. Angalia mtu mwambie unahitaji neema kila siku. Hata hivyo Biblia inasema neema ya Bwana ni mpya kila asubuhi. Ndio uweze kuendelesha maisha yako pasipo kung'ang'ana, unahitaji neema. Unahitaji nini?
Neema.
Nikasema wakati mtu unajikuta unajipigania wewe mwenyewe kwa mambo fulani, maana yake kuna upungufu wa neema ambayo imeondoka katika maisha yako. Maandiko yanasema vita sio vyetu, usijilipizie kisasi, maana kisasi ni cha Bwana. Lakini wakati mtu amepungukiwa na neema, huwa yeye mwenyewe anaingia kwa nafasi ya kujipigania na kujitetea. Angalia mtu mwambie, pea Bwana nafasi. Mwakikishe na mwambie upea Bwana nafasi. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 12 na mstari wa 7, maandiko yanaongea Paulo akiomba aondolewe mwiba uliomsumbua kwa muda mrefu. Maandiko yanasema mjumbe wa shetani. Praise the Lord. Biblia Uondolee hiyo mwiba. Na Biblia inasema Bwana akamwambia, sitaondoa, kile unahitaji ni neema yangu kuwa juu ya maisha yako. Amen. Watu wengi wanasema, askofu, shida ambayo ninayopitia yamekuwa too much, yale ambayo yananisonga yamekuwa mengi. Wacha nikuambie kwa urahisi, kile unahitaji ni neema. Nasema kile unahitaji ni neema. Praise the Lord. Wale ambao wanaweza sema nimeshaepuka majaribu, nimeshaepuka temptation ya dunia hii, ni wale tayari wameshaondoka chini ya jua. But as long as bado uko hai, bado wewe unaishi na unaishi pamoja na watu, unahitaji neema ya Bwana kila siku. Angalia mtu mwambie unahitaji neema. Again, gusa mwambie tena unahitaji neema. Ndio uweze kukaa na majirani, ndio uweze kukaa na kufanya biashara na watu. Unahitaji neema ya Bwana kila wakati katika maisha yako. Nisomee hiyo andiko. Brother Mashari.
Naye akaniambia,
Naye akaniambia,
neema yangu ya kutosha,
anza mstari wa 7.
na makusudi nisipate kujivuna
Na makusudi ya mwiba huu yamewekwa ndani yangu ili nisije nikajivuna. Endelea.
kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo
Kupita kiasi. Kwa wingi ya mafunuo.
hayo nalipewa mwiba
Kwa wingi ya mafunuo niliye nayo, kwa sababu hiyo nikapewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige,
katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
nisije nikajivuna kupita kiasi.
Kwa ajili ya kitu hicho
Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke.
nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia,
Na yeye Bwana akaniambia, angalia mtu mwambie unahitaji neema.
neema yangu ya kutosha.
Katolika mwambie unahitaji neema. Praise the name of the Lord. Huyu ni Paulo. Maandiko yanasema alipewa mwiba, mjumbe wa shetani. Mjumbe wa nani? Ambaye kila wakati unanidunga, unanisumbua. Na Paulo akajirealize akasema, huyu mwiba nimepewa ili niweze kunisaidia nisije nikajivuna kwa sababu ya wingi wa mafunuo niliye nayo. Na Paulo akajua hii mwiba ambaye nimepewa ni kwa sababu ya kunisaidia kukaa katika neema. Angalia mtu mwambie kuna vitu itaondoka kwa maisha yako. Kile unahitaji ni neema. Kile unahitaji ni nini? Touch your neighbor mwambie kile unahitaji ni neema. Touch your neighbor again mwambie kile unahitaji ni neema. Siku ile utapotesha neema, ndio wewe mwenyewe utapotesha utukufu, utapoteza kile tunaita uvumilivu. Neema inakusaidia kuendelea kila wakati. Ilikuwa nimesema neema ni kifuniko ya kile tunaitanga favor. There is no favor without grace. Neema ya Bwana ndio huwa inafanya mtu atembee kwa uwepo. Ndio unakuta watu wanasema huyu mtu hakuna neema ya Mungu. Neema inahitajika. Wacheni niwaambie wapendwa, kwa biashara unahitaji neema, kwa ndoa unahitaji neema, hata hapa kanisani unahitaji neema. Maisha yako yote ndio uweze kutokezea na ufikie malengo yako maishani, unahitaji neema. Leo ninaachilia roho ya neema kwa kanisa hili. Nasema naachilia roho ya neema katika jina la Yesu Kristo. Maybe leo unaweza niambia askofu, yale ambaye napitia haujui. Wacha nikwambie sijui, lakini kile unahitaji ni neema. Nasema siyajui kweli, lakini kile unahitaji ni neema. Paulo alienda maombi, na ninaona kama alienda prayer center, ninaona kama ameenda kwa fasting, akimwambia Bwana, naomba uniondolee, na sio mara ya kwanza.
This man of God alituambia hapa kanisani kuna mambo ambayo yanafuata watu ambayo waliruka siku za utotoni. Unaweza kuta mama mzima kama awalia ndoto Mama Fei akicheza pale nje, na sio kwa sababu ni mwalimu wa Sunday school, akicheza ile kitu inaitwa Mafrika, unaita nini? Mafrika, sio sijui tuongote. Na unakuta mama mzima ako pale, unashangaa nini anafanya? Gusa mtu mwambie kuna kitu aliruka siku ya utotoni. Neema inahitajika. Kuna mambo ambayo utajaribu kuepa saa hii. Kuna mambo ambayo Mungu anaachilia kwa maisha ya mtu kwa wakati fulani. Kumbe Mungu anaachilia yale mambo yake kwa njia yako kwa sababu ya upeo yako ya kesho. Mungu anaachilia mambo fulani yanaonekana kama ni distraction, mambo ya kukumaliza, kumbe ni maandalizi ya kukusaidia kwenda kwa viwango vya juu. Ni wewe mwenyewe urealize na upate ufunuo na upate hekima ya kwamba kile unahitaji ndio uweze kwenda to the next level ni neema ya Bwana wakati wa majaribu. Unahitaji neema ya Bwana. Kuna mambo ambayo utajaribu kuwepa kama mwanadamu saa hii, kumbe it was a test of time, na kila ungehitaji wakati wa jaribio kama hiyo inaitwa neema. Inaitwa nini? Ongea tena, sema neema. Inua mikono yako yote miwili, sema Baba, ninahitaji neema. Sema tena, sema Baba, ninahitaji neema. Pokeeni roho ya neema kwa jina la Yesu. Nasema pokeeni roho ya neema kwa jina la Bwana. Leo ninaachilia roho ya neema kwa washirika wa kanisa hili. Naachilia roho ya neema kwa madhabahu hili. Kama unaamini kwa sauti sema haleluya. Pokeeni roho ya neema katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ndio unahitaji katika maisha yako. Niliwafundisha kwa ibada asubuhi ya kwamba kuna neema ya kuokoa na kuna madhihirisho ya neema. Tusome andiko tena. Second Corinthians, not Second Corinthians. Waefeso wa pili sura yake, Waefeso chapter number 2 and verses number 5. Kuna neema ya kuokoa na kuna madhihirisho ya neema. Na nikasema watu wengi bado wako katika kiwango ya neema ya wokovu, hawataweza kufikia kiwango ya hiyo neema ingine, neema ya madhihirisho, neema ya matendo makubwa, neema ya matendo ya imani. Watu bado wamegaagaa katika kiwango cha neema ya kuokoka. Soma nabii.
Hata wakati ule tulipokuwa wafu
Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu,
kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo,
alituisha pamoja na Kristo.
yaani tumeokolewa kwa neema.
Yaani tumeokolewa kwa neema. Angalia mtu mwambie neema inaokoa. Tumeokolewa kwa neema. Tulipokuwa wafu, tulipokuwa wenye makosa, maandiko yanasema kwa neema tukaokolewa. Kila mmoja sema asante kwa neema.
Asante.
Tumeokolewa wapendwa kwa neema.
Amen.
Tulikuwa tumehesabiwa wafu, tulikuwa tumehesabiwa makosa, lakini kwa neema tukaokolewa. Endelea dadi. Verse 6.
Akatufufua pamoja naye,
Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho,
akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Yesu Kristo.
katika Yesu Kristo. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Baada ya kuishwa pamoja naye na kuketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa kiroho, maana yake ni ya kwamba kuketishwa katika pamoja naye katika ulimwengu wa kiroho ni kufundishwa mambo yanayohusiana na mambo ya ufalme wa kiroho na ufalme wa Mungu. Tunapoongea ufalme wa Mungu, tunaongea ufalme wa kiroho. Ni mrajibu. Mnaelewa vile nasema? Tunapoongea habari ya ufalme wa Mungu, tunaongea habari ya mambo Ya rohoni. Okay? Kwa hiyo kufufuliwa na kuketishwa pamoja na yeye katika ulimwengu wa rohoni ni kuhamasishwa vitu vya rohoni. Okay? Kwamba tumeokolewa kwa neema na tukafufuliwa pamoja naye na kuketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa kiroho. Verse number 7.
Ili katika zamani zinazokuja
Ili katika zamani zinazokuja
audhihirishe wingi wa neema yake.
audhihirishe wingi wa neema yake. That's another level. Nasema hiyo ni kiwango kingine. Kiwango ya kwanza ni neema ya wokovu. Kiwango ya pili ni kuishwa pamoja na yeye na kuketishwa pamoja na yeye katika ulimwengu wa kiroho. Tunaenda level 3, tunaita ili katika zamani zijazo, kwa siku zijazo, kwa future, kuanzia kesho na kuendelea, kwa miaka ijazo, kuna kitu inaitwa madhihirisho ya neema. Sema madhihirisho ya neema.
Madhihirisho.
Inua mikono yako, sema Baba, katika jina la Yesu ninaomba madhihirisho ya neema. Inaitwa udhihirisho na wingi wa neema. Maana yake katika hiyo neema ndio unaweza kufunuliwa mambo mengi. Watu wanashindwa hata kuvumilia katika wokovu kwa sababu wameshindwa kutoka katika ile neema ya kwanza ya wokovu. People are not growing. Watu hawakui kiroho, watu wamekwama. Ndio unaona ya kwamba watu wamekuwa too religious. Watu wamejawa na mambo ya madhehebu, watu wamejawa na historia ya makanisa kuliko kujawa na vitu vya rohoni. Unaona hata watu kutenda dhambi sio shida, maana bado ni watoto. Mtu akuje kanisa hawezi vumilia, hawezi kungoja wale kile tunaita appointed time of God. Watu wanafanya what we call comparison. Eh? Watu wanafanya competition. Nataka kuwa kama fulani. Eh? Mtu anataka mpaka hata watu wengine wanatenda dhambi wakikimbia kufanya mambo mengine ambayo watu wengine wanafanya kwa sababu wanakosa uvumilivu wa kungojea wakati ulioamriwa. Angalia mtu mwambie neema ikutoshe. Ngojea wakati wako. Touch your neighbor, mwambie ngojea wakati wako. Siku moja niliona andiko la Mashanda iliyonibariki sana na ikabadilisha maisha yangu kabisa. Ikasema usiwahi mkasirikia mtu aliyebarikiwa kwa njia yake. Kuna mtu anaiona hii andiko? Usiwahi kasirikia mtu aliyebarikiwa kwa njia yake. So kwa sababu ya watu kujaribu kuleta kujifananisha na wengine, watu wameanguka katika majaribu, watu wameshindwa kuvumilia kungojea wakati wa madhihirisho ya neema. Amen. Na mambo ya asili huwa pia ndio inatuambia.